Okay, Wema Sepetu ambaye kwa sasa ana trend na movie yake mpya ambayo ametoka kuilaunch jana. Leo hii toka anaposti asubuhi anaonekana kwamba amependa sana nyimbo ya Alikiba Seduce Me. Na hii labda inatokana na kwa sababu ya kuimbwa vibaya kwenye wimbo wa Zilipendwa. Yaani yeye amekuwa miongoni mwa watu ambao habari zao zilipendwa. Ukiangalia ile sehemu ambayo ameimba Rich Mavoko na kusema kwamba Diamond na Wema zilipendwa, au sio? Labda hiyo inawezekana pia ni sababu, lakini haijawa sababu kabisa rasmi ya yeye kusifia wimbo huo. Sababu zote amezitoa, lakini kabla ya kuendelea naomba nikukumbushe wewe ambaye kama bado haujasubscribe channel yangu, please make sure kwamba unabonyeza hiyo subscribe button nyekundu ambayo iko chini ya video yako na kuturn on notification. Baada ya kusubscribe kuna kengele ambayo inakuja pia unaibonyeza mara moja, au sio? Na Wema Sepetu baada ya nyimbo ya Alikiba mpya Seduce Me kutoka, amesema kwamba I have something to tell Alikiba, akimaanisha kwamba ana kitu cha kumwambia Alikiba. Baba, tunakushukuru kwa mziki mzuri, unatukomesha sana, unatupa shida sana masaa yote, nyimbo inakuwa kwenye repeat, akimaanisha kwamba ni hiyo nyimbo ya Alikiba mpya Seduce Me huwa anairudia sana kuisikiliza. Yaani sijioni nasikiza nyimbo nyingine zaidi ya Seduce Me. Na ukiangalia upande wa pili kuna nyimbo nyingi mpya zimetoka, lakini anadai kwamba anasikiliza wimbo mmoja tu wa Alikiba Seduce Me. Akamtagi Lulu kwamba najua nimesema nyimbo ila ushanielewa. Sasa hapo kidogo ndo ka distract watu wengi kwamba anasema nyimbo, kwa ina maana hiyo kitendo cha kusema nyimbo ina maana kuna kitu gani wewe umeelewa nini hapo? Maana mimi bado sijamuelewa fresh. Wewe unaweza uka drop kwenye comment section hapo mawazo yako alichomaanisha nini, anamaanisha nini badala ya nyimbo. Kwa hiyo anamwambia Lulu kwamba najua nimesema nyimbo ila ushanielewa, na ninatambua kwamba hili janga letu sote, sijaridhika peke yangu na Seduce Me. Kwa mara nyingine tena natoa shukrani zangu za dhati kabisa kwako Bichwa, Bwana Bichwa, akimaanisha Alikiba ndo Bwana Bichwa. Kwa hiyo maybe hapa anaongelea kwamba ni masuala ya upenzi au nini, kwa sababu ukitambua kwamba Throwback Lulu na ashaimbwa na Alikiba pale, kwamba Alikiba kaonyesha kwamba anamtamanigi Lulu. Kwa hiyo hatuwezi kuelewa. Mimi mpaka sasa hivi bado nimebaki nje ya panda, sijaelewa. Labda unawezekana umeelewa kwa drop ya mawazo yako hapo kwenye comment section, bila kusahau kwamba kuna issue nyingine ambayo ina trend na ambayo inaingiza kama kipingamizi kwenye hili swala la Alikiba kupiga views wengi. Watu wanadai kwamba Alikiba anatumia Instagram ads ambazo ni matangazo yanaweza kumfanya mtu akagusa na kwenda kuangalia video yake, kwa ni matangazo ya kulipia. Kwa hiyo Alikiba anajitangaza ili apate views. Maybe hiyo inawezekana pia ni sababu ya Alikiba kupata views. Wewe unaweza ukaacha pia mawazo yako hapo, hilo ni swali ambalo nimekuachia. Pia unaweza kunifollow mimi kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram. Natumia jina la StephanoTemuVEVO. Mimi nawapenda sana, mnajua, au sio?